Tarehe 31 mwezi wa 3 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Gwajima asema rais ni konki fire, Mama Samia yupo juu, yupo mawinguni. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mapinduzi Balama Dickson Job wazidi kuimarika Yanga. Lady Jaydee kauli ya msemo wa huo ni umama iishi rasmi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Kila nikikumbuka sauti ya Dr. Magufuli natokwa machozi, asema Wastara. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yatanguliza mguu AFCON. Rekodi, Simba inaongoza kundi A ligi ya mabingwa Afrika kwa pointi 10. Na habari nyingine nasema Madee aipandisha chati hadithi. Gomez akesha Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na hapa gazeti hili linapambwa na habari picha ya timu ya taifa ya ufukweni ikiwa inapambana kuwania pointi mbele ya Burundi. Aguero kutimka. Star wa Manchester City Sergio Kun Aguero ametangaza kuwa anatarajia kuondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na hapatoshi Singida Warriors mafumbo. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Siwa akazia ubingwa kutua Jangwani. Bodi ya Filamu Tanzania yafunga mchakato wa kupokea maoni. Tanzania waitandika Burundi soka la ufukweni. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Tanzania tanguliza mguu AFCON ufukweni. Thierry Henry asema imetosha ubaguzi mitandaoni. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Wenye ulemavu wanahitaji milioni 40. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Siwa aipa Yanga ubingwa. Paulson awatoa hofu wa Tanzania. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Miquissone Kagere wamtibulia Gomez. Ni katika mipango ya kuivaa AS Vita Jumamosi kwa Mkapa. Sasa wataka kuhakikisha wanawasili kikosini kabla ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yaimarika, majeruhi warejea. Aguero ageuka lulu Barcelona, Juve na PSG. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ni do or die. Ni siku 26 za Simba kuitikisa Afrika, Gomez achora ramani kamili. Na habari nyingine katika gazeti linasema Mkenya agundua mazito Yanga Sports Club. England versus Poland ni saa 3:45 usiku, ni kufuzu kombe la dunia. Ndani ya boksi kolamu mpya ya Oscar Oscar. Basi jisomee ama nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi Oscar Oscar anasemaje. Kibandaumiza, ukiwahi kuingia kuna juisi ya bure. Haya bwana, mambo ya kibandaumiza hayo. Konate aleta utamu liva ya Klopp. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema dilema, Solskjaer haelewi ya abebe Haaland, Kane au Ronaldo. He, bosi RB Leipzig avuruga mambo. Mambo gani hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi.
Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema siku 66 kame kwa Samatta, wawili ndondi taifa wapenya Olimpiki. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema gumzo la Manji Yanga, Gomes avuruga dili la Manula Elmeleki, asisitiza haendi popote, amuongezea mkataba mpya. Makocha 27 wazuia safari ya Mfaransa mpya Yanga. Na habari nyingine nasema kombinesheni ya Mugalu Morrison imenoga Simba. Morrison awaponza mastaa Simba. Metacha Mnata ajisalimisha kwa kocha mpya Mkenya Yanga. Na habari nyingine nasema Saido Mukoko wampa jeuri Mwambusi. Ni gazeti la Championi leo Jumatano. Basi tumalizie na gazeti Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema mastaa waonywa vimini kwa Samia. Mambo 10 usiyoyajua kuhusu Dr. Mpango kuapishwa leo kuwa makamu wa rais. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.